Info Channel. Subscribe now.
Juli, Juli, Juli.
Ha?
Contrast.
Contrast. Done. Done. Naomba kipete.
Contrast. Contrast.
Nimekuja hospitali hapa kwa ajili ya kufanyiwa matibabu. Nimeshafanyiwa matibabu tayari, na mara kwanza nilikujaga nikafanyiwa vipimo. Baada ya pale wakaniambia rudi kwanza nyumbani, watanipigia simu ili nirudi tena kwa ajili ya matibabu. Baada hapo wakanipigia simu tena, nimekuja. Kwa hiyo tayari nimeshafanyiwa matibabu. Namshukuru Mungu na nawashukuru wote pia na Watanzania wote.
Tatizo lako lilikuwa ni nini na umeonaje huduma?
Tatizo langu ilikuwa ni muda mwingine labda pale ninapotaka kuugua mpaka muda mwingine nazimia. Na kiasi fulani sasa hivi walivyonitibu mara kwanza sikuweza kuzimia tena. Lakini kwa sasa hivi nako wanaendelea kunitibu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa matibabu yao.
Roadmap on. Sorry. Off floor.
Yep.
Sorry, I select.
Yep.
Overlay on, floor. Ah, the door is open. Close the door. No, he's on 3D, I think. Toa 3D.
Leo tuko hapa kwenye chumba chetu hiki kitaalamu kinaitwa angio suite, lakini kwa Kiswahili tunaweza kuita maabara ya upasuaji wa ubongo bila kufungua fuvu. Naamini leo waandishi wa habari ndio mara yenu ya kwanza kutembelea kwenye chumba hiki ambacho kinaonyesha uwekezaji mkubwa wa serikali katika sekta ya afya. Lengo kubwa la serikali kuhakikisha kwamba matibabu yote ya kibobezi na kibingwa ya nyanja zote. Sasa kwa upande wetu wa MOI, maana yake matibabu yote ya ubongo yanayohitaji upasuaji, mishipa ya fahamu inayohitaji upasuaji na mifupa inayohitaji upasuaji yanafanyika hapa nchini pasipo kupeleka watu nje ya nchi. Kama mnakumbuka nishawahi kusema hapo awali, serikali iliwekeza kiasi cha shilingi bilioni 7.9 kwa ajili ya kujenga chumba hiki tulichoko hapa leo na kununua mashine ambayo mwenyewe umejionea, ambayo inawezesha kufanya huduma za upasuaji wa ubongo pasipo kulazimika kufungua fuvu la kichwa. Na mara nyingi mgonjwa kama hana hali mbaya sana, mnafanya akiwa hajalala kabisa. Nimeshuhudia mgonjwa alikuwa anaongea na watu wa huduma huku kazi inafanyika kwenye ubongo. Lazima tuipe pongezi serikali yetu uwekezaji huu. Ili kutumia ipasavyo uwekezaji wa serikali, lazima kujengea uwezo wa wataalamu wetu. Tumeingia ushirikiano na hospitali ya Ramaiah Memorial Hospital ya kule Bangalore nchini India. Wale wana wataalamu wabobezi wanafanya hizi procedures, na mmekuwa mkisikia sisi mara nyingi tunalifua wagonjwa kupeleka India. Sasa tunataka baada ya kuwapeleka India, wale wanakuja hapa wanatufundishia hapa na wanafanyia hapa hapa. Ndio maana tukaingia makubaliano ya ushirikiano na hiyo hospitali. Sasa ndio tunaanza kutekeleza ushirikiano huo. Wamekuja hapa, wamekaa hapa kwa siku tatu, wanafanya upasuaji na wataalamu wetu, wanawafundisha wanafunzi wetu, wanawafundisha madaktari wetu, wanawafundisha wauguzi wetu na watu wote ambao wanahitajika kutumia hii mashine. Kwa hizi siku alizokaa tumehudumia mpaka leo, huyu ni watatu, lakini bado kuna mwingine atahudumia wanne. Kwa hiyo watakuwa wanakuja kila mara. Lengo ni wanakuja kila mara mpaka tuwe na uwezo wa kuitumia hii mashine ipasavyo kama serikali inavyotaka. Kwa hiyo mlichoshuhudia hapa ni mojawapo ya operations zinazofanyika pasipo kufungua fuvu la mgonjwa. Kama mmeona wanatumia muda mfupi, kwa hiyo wametufundisha approach ambayo unakwenda kwa haraka. Mle ndani ametumia takriban dakika 30 mpaka 35.
Na mgonjwa kama nilivyosema alikuwa anaongea, maana yake akitoka hapa sana sana atakaa kwetu kwa ajili ya kumwangalia tu, kesho asubuhi anakwenda nyumbani. Badala ya zile nani zetu za zamani tungelazimika tunafungua operation inachukua masaa 4 mpaka 6. Baada hapo akitoka hapo anaingia ICU, nakaa naye ICU kwa siku 3 mpaka 4. Baada hapo anakwenda, unakuta mpaka kutoka anatumia wiki 2. Lakini sasa hivi umeona dakika 30 operation imeisha. Tutamwangalia kesho mgonjwa, tuna hakika mgonjwa anaondoka. Asanteni.
Gharama zikoje?
Kuhusu gharama na pengine kati ya operesheni ambazo umekwisha fanya kuna ambayo imeleta shida au kufeli?
Mungu ni mwema. Unajua serikali yenye nia nzuri siku zote Mungu yupo nayo. Tangu tuanze hatujapata complication yoyote. Hatujapata complication yoyote, ni zero complication. Gharama ya upasuaji huu nje ya nchi kutegemea na severity, kwa Kiswahili tunasemaje, kutegemea na hali ya ugonjwa. Nje ya nchi gharama ya chini ni milioni 30, gharama ya juu ni milioni 60. Kwa hiyo ina range kwenye milioni 30 mpaka milioni 60. Lakini hapa kwetu ina range kwenye milioni 4 mpaka milioni 12. Kwa hiyo mnaweza mkaona saving iliyopo. Ndio maana siku zote utaona ile initial investment unaweza ukaiona kubwa. Sasa ukisikia 7.9 billion utaiona kubwa sana. Lakini return yake ni kubwa mno.
Mkurugenzi, mimi nilikuwa na swali moja hapo. Tunaona uwekezaji mkubwa ambao umeshafanyika na serikali na so far sasa hivi wenyewe hatuwezi kuzifanya mpaka labda watu hao Wahindi ambao tumeingia nao bia waje. Nini kinafanyika sasa kuongeza hii kasi? Kwa sababu nao umesema tangu tumeanza wameshafanyika watatu na huyu mwingine wanne. Nini kinafanyika? Kwa sababu inaonekana Watanzania wanahitaji huduma lakini kuipata kwa kasi hiyo inaweza kawa ni vigumu.
Nimesema ni watatu walivyokuja hawa. Sio kwamba ni watatu tangu mashine iwekwe. Tangu mashine iwekwe tumeshahudumia wagonjwa 161. Kwa hiyo ukijumlisha na hawa wanne watakaofanyiwa maana yake itafika 165. Sasa tunawaita hawa kutufundisha new technique ili twende haraka zaidi na twende kisasa zaidi. Kwa hiyo hao wanne ni kwa kipindi hiki walivyokuja hao kwenye hii camp ya mafunzo. Nini kifanyike? Nimesema tumeingia nao shirika, watakuwa wanakuja mara kwa mara sasa ili kujifunza zile, ili tuweze kuitumia 100% mashine. Ndio swala kubwa. Alafu kitu kingine, watu wetu wataenda kule kwao kwa ajili ya kutrain. Kwa hiyo yani ni collaboration ya capacity building. Kwa hiyo tutachukua wanafunzi wetu wataenda kule, watakaa mafunzo ya muda mrefu, mafunzo ya muda mfupi, nao watakuwa wanakuja wanafanya na sisi, na sisi vile vile tunakwenda kule kwao.
Kwa hapa MOI wataalamu wako wangapi?
Neurosurgeons ambao ndio wanashughulika na hii room, neurosurgeons tunao 10. Na radiologists jumla tunao 8. Lakini sasa hii ni specialty inaitwa neurointervention. Kwa hiyo neurointervention wakati tunaanza tulipeleka timu China. Tulipeleka neurosurgeons wawili, tukapeleka radiologist mmoja na tukapeleka nurses watatu. Alafu tukapata na mwingine radiologist mmoja. Kwa hiyo timu ya kwetu. Na sasa hivi tunao ambao wamegraduate general surgery ambao wanasomea sasa neurosurgery. Tunao watatu. Kwa hiyo ndio tumewaweka katika hii timu. Kwa hiyo tunataka hii timu ya neuro, wanaitwa neurointerventionist. Tutakuwa na timu ya watu 6. Watatu ambao washafanya training China na wengine ambao ndio tunatrain sasa hivi.
Utoshelevu wao yani ukoje? Uko sawa ama bado?
Bado ni wachache, bado tunahitaji wengi zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunatafuta hizi collaborating institution ambazo zina teaching universities ili tupeleke watu wengi wajifunze kule. Na ndio mojawapo ya lengo la kuingia makubaliano na hii Ramaiah Memorial Hospital, kwa sababu wale wana training institution.
Ili watosheleze mnahitaji wangapi?
Kwa neurointerventionist kwa haraka haraka, kwa sababu kwanza mashine yenyewe naweza nikasema ya aina hii iko moja hapa. Kwa hiyo hapa moja kwa hapa MOI nikiwa nao 10 mpaka 15 kwa MOI inatosha. Lakini sasa naamini serikali itaenda kuwekeza mpaka kwenye hospitali nyingine kubwa huko. Kwa hiyo kadiri itakavyokuwa tunawekeza zaidi, maana watahitajika zaidi. Lakini kwa hapa MOI nikipata 10 mpaka 15 watakuwa wanatosha.
Na tatizo ni kubwa kiasi gani, na MOI mnapokea ngapi, na tatizo hili linatokana na nini hasa?
Tatizo hili sababu ziko mbalimbali, ikiwemo pressure, ikiwemo umri kukua. Unaona, ni magonjwa yasiyoambukiza yanachangia sana. Na wengine wamezaliwa hivyo, tunaita congenital malformation, wale watoto wadogo anazaliwa akiwa na matatizo. Tatizo hili ukubwa wake kwa mwezi tunapata wagonjwa 3 mpaka 5 kila mwezi.
3 mpaka 5 kila mwezi. Kwa hiyo ukipiga kwa mwaka maana tunazungumzia wagonjwa 50 mpaka 60 kwa mwaka. Au ni wanaokuja MOI. Sasa siwezi nikajua ambao hawafiki hospitali au wanaokwenda kwenye hospitali. Lakini kwa hapa MOI tunazungumzia wagonjwa 50 mpaka 60 kwa mwaka.
Na hao ambao mnawapokea ni wenye umri gani? Age ipi hasa kubwa, idadi kubwa mnayopokea?
Wengi tunapokea ni watu wazima kuanzia miaka 45 kuendelea.
Na kupitia mashine hii, teknolojia hii imeweza kuwahudumia wangapi kwa mwaka labda?
Nimesema tangu ianze ni mwaka mmoja, kwa sababu imeanza mwaka jana, imeanza 2021 tarehe 27 Januari ndio tumeanza. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza tuna mwaka mmoja sasa, labda ni miezi michache. Tumehudumia 164. Kwa hiyo which means tukiongeza kasi tutakuwa tuna uwezo wa kuhudumia hata 200 au 300.
Habari za asubuhi. My name is Dr. Sunil V. Furtado. I am a neurosurgeon based in Bangalore, India.
I'm Dr. Parichay J. Parikal. I'm a neurosurgeon based from Bangalore, Ramaiah Group of Institutions, India.
So first of all, it's indeed an honor and a privilege to be here at the Muhimbili Orthopedic Institute. We are here at the request of the Executive Director, that is Dr. Respicius Boniface. I had visited this great institute in October of last year, wherein we came to have preliminary discussions on how to go ahead and provide logistical, educational, and therapeutic and procedural support to the patients and the doctors here at MOI. It's been a great privilege to be back here. We've been here for the last 4 days and we have performed 3 procedures till now, and we have another 2 procedures to go ahead with. Basically, what we've done is we've started using the Neuro Cath Lab machine. To started off by doing cerebral angiograms, which is a minimally invasive procedure to either diagnose and treat problems within the blood vessels of the brain, and sometimes to reduce the blood supply to tumors within the brain. We also treat stroke. We are from the Ramaiah Group of Institutions based in South India, that is in Bangalore in India. And this institution has over 5 decades of experience in education and healthcare. We work in a 1,500 bedded hospital in Bangalore in South India, and both of us have experiences of more than 15 years in neurosurgery. I'm specially trained in endovascular neurosurgery in the US, wherein we provide minimally invasive treatment for all stroke and blood vessel problems which supply the brain. Based on the experiences that we've had here for the last 2 visits, we hope to provide educational treatment and support to patients and doctors here at MOI so that it would benefit patients here in Tanzania and also help the doctors here understand the disease and treat neuro problems. Going ahead, we plan to provide support for brain stroke, for minimally invasive spine surgery, for epilepsy on fits, for movement disorders like Parkinson's disease, and also for brain tumors. We hope, and with the support of MOI, especially Dr. Respicius Boniface, we hope we have, and we are sure that we'll have a very fruitful partnership going ahead. Thank you.
Yes, not off. Head rest.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.